Tuko poa, tuko poa, tuko poa. Tunasubiri ahadi yako ambayo umeizungumza.
Mnafanya kazi nzuri sana, msidhani kwamba mfuatiliwi, tunafuatilia kote.
Naam.
So chochote mnachokifanya nyinyi mjue kwamba kinaenda. So sisi tuko huku duniani tunakaa tunaangalia interview zenu, tunazipenda. So kazi mnaofanya ni nzuri sana.
Bwana, si tunashukuru sana na tunategemea hiyo ahadi yako kama itatimizwa itakuwa ni jambo jema sana kwa ajili ya Miraji.
Hiyo hadi wala sio tatizo, kwa sababu hata juzi walifanya Miraji alienda alimpelekea yule mtoto aliozimia jezi, wakampelekea yule wa Simba. Sisi wa Yanga tulijibu, si uliona? Sasa hivyo ni vitu vidogo sana, sio shida.
Sawa bana, tunakushukuru sana.
Haya,
Shukrani brother Lesson Kiwelu hapo kwa kuongea na waandishi wa habari ni live na Miraji nimeongea naye, tiketi yake ataipata kwangu Jumamosi, atakuja kuenjoy.
mwambie Miraji tiketi.
Shukrani brother. Huyu ni brother Lesson Kiwelu kutoka Dallas Marekani. Amemwahidi Miraji atapata tiketi na hata katika ile changamoto ambayo mtoto alipata neema ya zile jezi, jamaa na alitoa jezi mojawapo ya kumsaidia mtoto. Kwa anafuatilia nyie wote waandishi wa habari. Habari zenu zinaenda kote duniani. Kwa wote kupata changamoto kama ndugu zetu akina Miraji, lazima tuwasaidie. Na sisi bahati mbaya ambao Mungu ametupa kibali, kama tunaweza kuwasaidia watu, tuwasaidie watu. Mwambie Miraji asisononeke. Sisi Yanga Africa ni watu wa upendo, tutamsaidia siku ya tarehe 2. Haji kwa macho yake ashuhudie National tunamchinja hadharani. Na zumuni ya hiyo yote kuwaita watu wote ambao wa mpira waje kupata burudani na waje kufurahia, na watafurahia kweli kweli siku ya tarehe 2.
Sawa, wakati mnaanzisha slogan ya Tabu Ley ni kama masihala vile, lakini saizi kama imeshakuwa ni wimbo kama wa taifa vile. Kwa nini mmeamua kufanya hichi kitu ambacho mnakifanya siku ya leo?
Tunafanya kitu hiki kwa sababu gani? Sisi tunarudia tena Mavala. Inawezekana nyinyi wa Tanzania mtuelewi. Sisi hatuna jambo dogo. Yaani ukiambiwa Yanga Afrika majeuri, yani ni watu wanapenda shughuli, ndo maana yake ndo hiyo. Yaani mtu mdogo tunaweza kukufanya kama mtu mkubwa. Unanielewa? Tabu Ley Kongo atambuliki asisi, lakini sisi tunampeleka mjini. Na leo anaenda kufanya collab na msanii mkubwa katika za Tanzania. Na hilo jimbo litaenda kuzinduliwa kesho Mbagala. Tunamfanya mtu mkubwa sababu na tunamkutanisha na mtu mkubwa. Tabu Ley hamna ambaye kwa anamjua katika nchi hii. So nchi hata Kongo kwa fahamiki. Kongo ukiambia wasanii wakubwa wanajulikana. Tabu Ley hafahamiki. Tunamfanya Tabu Ley aende mjini kwa kupitia Yanga na ataenda mjini. Ndio kazi kubwa ya kufanya Yanga Afrika. Yaani hata kiwa mtu mdogo kama mimi, Yanga anaweza kukupa madaraja ukawa mtu mkubwa zaidi. Sisi Yanga hao tunafanya hivyo kwa ajili ya tarehe 2. Tukisema Tabu Ley juu kwa Waarabu wanashangaa mzee anapigwa chuma zake. Sisi hao finalist.
Vipi mkipigwa? Mkipigwa
Na nani? Mavala narudia tena, Mavala narudia tena. Sasa hivi ni saa ngapi?
saa 4
Saa 4:11. Nazungumza leo na Mungu ananisikia. Tukifungwa na National mbovu ile, mimi naacha na ushabiki kabisa.
kabisa. Mwalimu, tunatunza kumbukumbu hizi, unajua teknolojia hii inatunza.
Leo nimeonesha hapa ni saa 4:11. Tumesema National hii ndio mbovu kuliko National yoyote ambayo imeshawahi kutokea. Tukifungwa National hii naacha na mpira. Kwa sababu haiwezekani Yanga ndio na kosi bora kuliko National. Yaani kuna kosi bora unafungana timu mbovu. Ndio maana kesi yetu kubwa tunaambia wananchi, njoni Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa CAF wenyewe wamesema timu ambayo inaongoza mashabiki msimu uliopita mashindano ya CAF, mashabiki ambao wameongoza ni wa Yanga ni 360,000 ambao wameingia Benjamin Mkapa. Ni almost mechi 6 ambao walicheza Yanga katika mashindano makubwa, mashabiki 60,000 walijazana. Hiko ni kigezo kikuu. Ndio maana tukasema kulingana na trend ya mashabiki kuripoti mara kwa mara, tunahitaji washabiki wengi zaidi katika Benjamin Mkapa siku ya nini? Ya tarehe 2. Nakwambia ni siku ya tarehe 2, ni siku ya furaha, ni siku ya kilele cha furaha kwa wananchi. So wananchi tutafurahi na dunia itafurahi. Hata Simba nao watafurahi kwa sababu mbabe wao tumemdunda sisi.
Ubovu wa National uko wapi?
Vya kisayansi ambao tunasema vya numbers. Alafu na kigezo kingine ambao naangalia current form, si ndio? Katika vigezo vya namba narudia tena Mavala, inawezekana msinielewe, lakini Mavala mimi nakuamini ni mwandishi mkubwa sana. Ubongo wako huu hauna takataka, unaweza kaelewa. Kwa mfano nakwambia Mavala, tukubaliane Mavala. Leo tumesema katika timu zote zile ambazo zinagombana tuzo za timu bora ziko 5.
Yes, ziko 5.
Yanga ndio timu ambayo imeshinda katika mechi 12, imeshinda mechi 8 blaza. National ambao unaona ubora wake ameshinda mechi 7.
Katoa sare 2, kafungwa mechi katoa sare 3, kafungwa mechi 2. National msimu uliopita Yanga katika mechi 8 katoa sare 2, kafungwa 2. Mavala ndugu yangu, hebu tukubaliane. Mtu ambaye ameshinda mechi 8 na ameshinda mechi 7, nani amekuwa bora?
Jibu nao mwenyewe.
Hapa tunajadiliana kama taifa. Yaani wote kwa niambie, mtu ambaye ameshinda mechi 8 ameshinda mechi 7, nani ni bora? Kwa alishinda mechi nyingi.
Aliyeshinda mechi nyingi
Hiko ni kigezo cha kwanza. Lakini kigezo cha pili ambao Mavala anatakiwa utumie takwimu zako, angalia katika mashindano msimu huu ambao wameshiriki waheshimiwa, msimu huu mashindano yote yeta African Football League, Super Cup pamoja na klabu bingwa, mchakato wako kuingia.
ukijumlisha na African Football League.
Nikwambie hizi namba zidanganyi. Amecheza mechi 5, Super Cup 1, klabu bingwa 2, African Football hizi 2. Si ndio? Simba nyumbani na ugenini. Nimeona tu, afu baadaye akaenda kukutana na Numu na Mamelodi. Ya kwanza kapasuka, ya kwanza nono, ya kwanza kapasuka, ya pili akaenda nini kutoa saa.
Sawa.
Sasa chukua katika mechi 6 ambazo amecheza. African Football amecheza mechi hizi 4. Klabu bingwa amecheza mechi hizi 4. Unanielewa sijui ndugu yangu? Alafu Super Cup akacheza mechi almost maana karibia mechi 9. Katika mechi 9 ndugu yako ambao unamhusudu wewe kafungwa mechi 2. Unanielewa sijui? Katika mechi 9 ameshinda mechi 4, ametoa sare 4. Kwa wastani ukiangalia kwa timu ile manake nini? Ni mbovu zaidi kuliko ngani. Kwa sababu sisi tumeshazoea maisha ya National miaka yake yote ni finali brother. Uongo kweli? National anaingia katika mashindano hivi. Mimi niko nasoma takwimu hapa. National hapa nasoma takwimu zao. National ndani ya miaka 30 hajawahi kuruhusu goli 4, goli 4 ndani ya ligi kuu katika mechi 5. Yaani miaka 30 iliyopita hajawahi kufanya hivyo vitu Mavala. Msimu huu katika mechi 6 ndugu yangu za ligi kuu ya kwao, Mavala ameshinda mechi 4, ametoa sare 2. Unaelewa si? Katika ligi ya kwao, wewe mshambuliaji ambao unamuona hatari ni Pesa Tao na goli 4. Sisi mshambuliaji hatari ambao tunasema huyu ni hatari, Max Nzengeli ana goli 7. Hapo tumemwacha namba 10 bora duniani Aziz Ki ana goli 7. Kwa akili ya kawaida huyu ambao Pesa Tao na goli 4 anakutana na Max Nzengeli goli 7. Wewe unaenda sokoni unamsajili nani?
Mwenye goli nyingi.
Mwenye goli nyingi, si ndio? Chukua mechi 6 za Yanga afu chukua mechi 6 za National. Kuna watu wengine wanasema ligi ya Misri labda ni tofauti na ligi ya Bongo, si ndio? Wakakuja kitu kama hicho. Lakini tukaambia hiko sio kigezo kikuu cha kisayansi kwa sababu sisi tunaamini ligi ya J iko nafasi ya 3, si ndio? National anafungwa na Usma ambaye iko nafasi ya 16 10 na ngapi, anafungwa fainali, anatoka ligi ya J nafasi ya ngapi? Nafasi ya 3. Unanielewa sijui? Usma huyo ambaye unamuona bora mpiga National anafungwa na Yanga ambaye anatoka ligi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa sisi duniani kwa sasa tunapima current form. Ukichukua current form kati ya Yanga na National, Yanga the best kuliko National. Ndio maana tukasema National anaenda katika hii mechi ni kama underdog brother. Yaani ukubali ukatae, National anakuja Benjamin Mkapa ni kama underdog. Na unataka ufahamu Mavala, watu ambao wanajua kutumia uwanja Benjamin Mkapa katika hali za Tanzania tongea funguo ni Yanga. Uongo kweli? Simba pale hajacheza mechi zake. Ameshindwa, amepata matokeo. Ameshindwa kupata matokeo. Yanga je, ameshindwa kupata matokeo? Amepata matokeo. Lakini nataka ufahamu, sisi tunataka tugeuze pale Benjamin Mkapa kama jehanamu. Yaani mtu akija pale ni lazima hafe, au kama chinjioni. Yaani mtu akifika pale anachinja ni kama msimu uliopita. Ndio maana tukasema wananchi wa nchi hii mna kila sababu, utu wenu na heshima yenu ni lazima tutausimamia siku ya tarehe 2 na kuhakikishia Mavala, tarehe 2 ni siku ya kilele, tutasimamisha bendera ya nchi hii. Afrika atajua na ukubwa wa Yanga atajua. Nyie ambao mna mashaka mashaka na Yanga hii ya kina Pacome, ya kina Max, ya kina Yokos, ambao mna mashaka mashaka, Jumapili tunatoa matongo ya mashaka shaka yenu. Sisi
Tumalize mwalimu, umesema mkifungwa unafanyaje?
naachana na mpira na ushabiki, naachana kabisa.
Ndio tunataka tusave hiyo sasa.
Sefu Mavala, narudia tena, nakwambia hivi, na Mungu wangu ananisikia, na usiku huu malaika Mungu ananisikia usiku huu na malaika wapo hapa juu.
Tuangalie kamera, tuangalie kamera sasa.
Nikifungwa na National ile pale, naachana mpira kabisa. Kwa sababu naamini ndio National mbovu ambaye hajawahi kutokea duniani. National anakuja kama underdog. Waambie wananchi, mechi ya tarehe 2 ni mechi ya maamuzi. Twende Benjamin Mkapa tukajaze uwanja. Tutatisha sisi brother.
Shukrani.